Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba ama bingwa wa nchi ama bingwa wa kihistoria, hapa nazungumzia Young Africa. Unafahamu kwamba Return of Champion wanarudi tena kwenye klabu bingwa barani Afrika, na leo hii watakuwa na mtanange dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria, mchezo wa awali kabisa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Young African wakiwa wameingia kwa ubora wao mkubwa kabisa. Unafahamu kwamba Young African wameweza kufanya usajili mzito, usajili wa maana, usajili wenye nguvu, usajili wenye pesa kwa ajili ya mashindano haya, huku Haji Manara anazungumzia msemaji wa klabu ya Young African akiweza kusema kwamba lengo la Young African sio kuishia hatua ya makundi kama wapinzani wanavyozani. Lengo la Young African ni kuweza kufika mbali, ikiwezekana ni kunyanyua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa leo hii mimi nimekusogezea kikosi cha Young African kinachoanza dhidi ya Rivers United pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumbuka mchezo huu unachezwa pasipo mashabiki kutokana na kanuni za kafu kuhusiana na mambo ya coronavirus ama COVID-19. Sasa kwa kuanza golini niko na golikipa hapa, nazungumzia Djigui Diarra kutoka kule nchini Mali. Unafahamu kwamba tayari michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa muda sasa umeweza kusimama, kwa hiyo amerudi kwenye timu ya Young African na kuweza kushika nafasi yake. Uliweza kushuhudia ubora wake kuna mchezo ule wa Young African siku ya Yanga Day, uliweza kushuhudia akiweza kufanya makubwa sana kwenye mchezo huo, na wachambuzi wa soka wakaweza kumpa mia mia na kusema kwamba Young African kwenye kipa wamelamba dume. Unaona bana eh? Huku beki namba 2 unafahamu kwamba haya ni mabadiliko. Shomari Kibwana amerudi kwenye namba yake baada ya Juma Shaban kutoweza kucheza kutokana na ITC yake kuweza kucheleweshwa. Kwa hiyo leo namba 2 anacheza tena Shomari Kibwana ambaye alikuwa akicheza msimu uliopita kabla hajaja Juma Shaban. Huku namba 3 anasimama Yasini Mustafa. Unafahamu kwamba Yasini Mustafa ameweza kuongezwa kwenye kikosi hichi. Hii ni baada pia ya mabadiliko yaliyotokea kwa sababu Shomari Kibwana alikuwa anacheza namba 3 wakati Juma Shaban alipoweza kuwasili, lakini kutokana na leo Juma Shaban hayupo, kwa hiyo namba 2 anacheza Kibwana, namba 3 anacheza Yasini Mustafa. Huku namba 4 amerudi kijana Dickson Job kwenye namba yake baada ya Niki Bangala na yeye pia kuweza kuhusishwa kwenye jambo la ITC. Kwa hiyo leo mwalimu ameweza kuchezesha kile kikosi chake cha nyuma kwenye mchezo huu, Dickson Job akiweza kushika namba 4, huku namba 5 akiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu pia moja kati ya beki muhimu kabisa kwenye kikosi cha Tanzania, ulishaweza kuona kikicheza dhidi ya Madagascar, aliweza kuonesha ubora mkubwa sana, na leo mwalimu ameweza kumwanzisha kupata kitu cha namna hiyo. Huku namba 6 yupo Zawadi Mauya Gift mwenyewe, leo ameweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki Huku namba 7 yupo Jezi Moloko. Unafahamu ubora wake. Leo utaweza kuona watu wakiweza kutililika jasho kwa mbio zake na finishing yake nzuri ambayo mwalimu ameweza kuitengeneza. Unaambia kwamba sasa hivi anakwenda mpaka ndani ya goli na kuweza kuweka kimiani. Huku namba 8 yupo Mukoko Ticha Tunombe, leo ameweza kuanza kama namba 8 akiweza kusaidia kuweza kusogeza mashambulizi kwenye lango la Rivers United. Huku namba 9 yupo Elitieli Makambo, mzee wa kuwajaza, leo atajazika na ubora wake uliweza kushuhudia kwenye mechi ile siku ya Yanga Day alivyoweza kuonesha ubora mkubwa sana kwenye mchezo huo. Huku namba 10 yuko Faisal Mtoto Marasha Karafu, moja kati ya wachezaji mahili kabisa aliweza kufungwa kamba na Haji Manara leo, shughuli yake utaiona. Huku namba 11 yupo Yakuba Sonyi, kwa sababu Fiston Mayele ITC yake pia iliweza kuchelewa, kwa hiyo Yakuba amerudi pia kwenye namba yake. Bana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki, unadhani leo kitaweza kutoboa?